Dr. J, kuna siku nilibahatika kulala na msichana mmoja hivi, lakini sikumfaidi kwa sababu nilikuwa na pwaya kwenye maumbile yake. Dokta, hii kitu inasababishwa na nini? Mtazamaji ambaye unanitazama katika channel hii hapa, huyu ni msikilizaji wangu ambaye wananifuatilia katika vipindi vya radio. Kama unavyoweza kuona hapa, anasema kwamba kuna siku alibahatika kuweza kushiriki tendo la ndoa na msichana mmoja, lakini akajikuta anapwaya katika maumbile yake. Hii ni moja ya changamoto ambayo inasumbua wadada wengi leo, wadada wadogo, mabinti wadogo, lakini pia hata wanawake pia ambao wako kwenye ndoa. Kuna mabinti pia ambao hata bado hawajazaa, lakini wanajikuta pia katika hii changamoto kutokana na sababu za kiafya mbalimbali. Lakini pia kuna wanawake ambao wameingia kwenye ndoa mara baada ya kupata mtoto wa kwanza, wa pili, amejikuta pia katika hii changamoto. Sasa shida hasa ni nini? Maana yake mara baada ya kuwa anajifungua njia yake, kuna wengine huwa wanapata shida ya kuweza kuongezewa njia wakati ili mtoto aweze kupita vizuri, na ile njia inashindwa kuweza kujirudi katika hali yake. Maumbile ya mwanamke kutanuka, maana yake uke wake unatanuka pamoja na misuli yake kutanuka. Tatizo hili kitaalamu linatibiwa kwa njia ya mazoezi. Wapo wanawake wengi ambao tayari wameshadanganywa kwa kuweka dawa mbalimbali katika uke wako. Unapoweka dawa katika uke wako, maana yake ni nini? Maana yake unakwenda kuua bakteria ambao wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kulinda uke wako, kwa ajili ya kuweza kusaidia uke wako na kuepusha kuweka zile kinga ambazo zimewekwa katika mwili wako au katika uke wako kuweza kuzuia maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Sasa unapoweka dawa, maana yake unakwenda kuua wale bakteria au wadudu maalum ambao wanazuia uke wako kuweza kujilinda na kuweza kupata magonjwa mbalimbali. Hivyo basi, sishauri wala sikushauri, lakini pia nimeshapata shuhuda za wadada zaidi ya 20, naweza nikasema zaidi ya 20, wanaweza kufika hata 50, ambao wananipigia simu na kuniambia, dokta, nimetumia dawa fulani nilikuwa naweka kwenye uke kwa ajili ya kurudisha uke uweze kubana vizuri, na mwisho wa siku wajikuta wameweza kupata madhara makubwa ya kiafya, hali ambayo wengine pia hupelekea uke kuanza kutoa harufu ambayo ni mbaya sana, hata ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa na mwanaume inapotea kabisa. Inawezekana wewe ni mwanaume unatazama video hii sasa hivi, mpenzi wako, mke wako ana changamoto hii, aidha na maumbile ambayo ni mapana au aidha uke wake tayari ulishatanuka. Sasa hujui namna gani ya kuweza kumsaidia. Hapa ni Suluhisho la Mahusiano. Hii ni channel ambayo itakwenda kukusaidia changamoto mbalimbali ambazo zinazokusumbua katika upande wa tendo la ndoa. Dr. J na huduma ambayo huduma hii ni ya video. Nitakutumia video maalum ambazo zitakuonyesha mazoezi ya kitaalamu pamoja na ushauri nasaha ambao nitakao kupatia namna gani ya kuweza kukusaidia kuweza kuondoa changamoto hii. Sasa ndani ya video hizi utaona maelekezo ya mazoezi ya kitaalamu ambayo yatakuelekeza namna gani ya kuweza kurudisha maumbile yako katika hali nzuri. Kwa wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto hii, ninaomba tuweze kuwasiliana. Kwa yule mwanamke ambaye ana maumbile ambayo ni mapana sana, inawezekana na wewe mwanamke ambaye unapitia hii changamoto, umeshatumia dawa, umejikuta umepata athari, lakini hujapata matokeo yoyote, hujapata manufaa yoyote. Naomba tuweze kuwasiliana, niangalie namna gani ya kuweza kusaidia, nikutumie hizi video. Video hizi ni moja miongoni mwa video, pia ndani yake kuna video za maandalizi, namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume, namna gani ya kuweza kuyasoma yale maeneo 9 ambayo yapo katika mwili wa mume wako. Kwa hiyo utapata na faida nyingine pia za kupata video namna gani ya kuweza kumwandaa mume wako. Utapata pia faida nyingine ya kuweza kujifunza mikao tofauti tofauti kwa wewe ambaye uke wako umetanuka na unashindwa kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo kupitia video hizi utajifunza mpaka mikao ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kufurahia tendo na mume wako aweze kupata msuguano wa kutosha mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa na aweze kufurahia tendo la ndoa katika ustadi ambao ni maalum kabisa. Sasa kama unahitaji hizi video, naomba tuweze kuwasiliana. Video hizi natuma kwa njia ya Telegram. Hakikisha uwe umedownload Telegram kwenye simu yako, na gharama ya hizi video ni shilingi 10,000 peke yake. Sio gharama kubwa. Inawezekana umeambiwa utume dawa, hela ya dawa, umenunua hizo dawa kwa gharama kubwa, sio 20,000, 30,000, 50,000. Hapana. Kupitia Dr. J hapa Unaweza kupata hizi video kwa gharama ya shilingi 10,000, zitakuonyesha haya mazoezi. Ni mazoezi ambayo ukiyafanya kwa uaminifu ndani ya miezi 3 mpaka miezi 6, misuli yako ya uke itakuwa imesharudi katika hali yake na utaendelea kufurahia tendo la ndoa kwa ufasaha zaidi. Lakini kuna elimu nyingine, kuna ushauri na saa mwingine pia wa kitaalamu zaidi ambao nitakupatia kwa hiyo ambayo utajitoa au utanipigia simu kwa ajili ya kuchukua hizi video. Naomba tuwasiliane kwenye namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.